Rafiki yetu Gachagua ako huko Mwamerika anatuchongoa na yeye anasema azidi kutuchongoa sisi. That act is not being patriotic. Hata kama una vita na ndugu yako na jirani atoke huko, piga jirani kwanza arudi kwake, alafu mkuje kumalizana mambo yenu ya ndani. You cannot expose your brother kuungana na mtu wa nje. Hiyo ni mbaya. Gachagua is our son, ni mtoto wa hapa. Kama kuna shida Kenya, aje tusaidiane Kenya. We cannot resolve our issues tukiwa on a foreign land. Arudi Kenya, aulize Wangwe shida iko wapi, aulize Ruto shida iko wapi, na kama amejipanga vizuri 2027 akutane na Ruto kwa debe. Ile nina uhakika ni kwamba haezi angusha William Ruto. Sisi tuko tayari, tutaungana mkono na Raila Amolo Odinga na wengine kusaidia William Ruto. But kidemokrasia, Gachagua arudi tu Kenya ili aweze kupigana na vita ya Kenya tukiwa hapa. Nobody has chased him away and we cannot afford kuambia mtu yote kwamba Gachagua akae nje. Kiongozi wetu Rais William Samoei Ruto na Baba Raila Amolo Odinga jana wamefanya jambo mzuri, jambo ambalo linaenda kusaidia Wakenya kujibu mambo 10 ambayo yalikuwa katika mkataba wao. Walitia sahihi mkataba wa kuweka government, broad-based government kupitia kwa points zao 10 na NADCO report ambayo iko katika bunge. Jana tumeona wamemteua daktari former senator Dr. Agnes Zani, mama ambaye tulifanya naye kazi muhula uliopita na muelewa, alikuwa mama wa bidii, ni msomi, ana represent wa mama Kenya mzima. Mimi nataka kuambia viongozi wetu, Rais na Baba Raila Amolo Odinga, kwamba mimi kama mbunge wa Navakholo naunga mkono kikamilifu yeye kuweza kupatia Daktari Agnes Zani nafasi ya kukuwa chairperson wa hiyo committee ya implementation ya hiyo kamati yake, ili Wakenya wanazungumzia katika hiyo kamati mambo ya youth kunyanyaswa, mambo ya assembly ya umma, right to assembly, mambo ya devolution ambayo inaleta pesa mashinani. We now want them to come, wapige msasa hiyo maneno, waweze kutuambia implementation ya hiyo mambo inaenda namna gani. Kwa hivyo mimi nikiwa katika bunge, yale ambayo watapitisha yenye yatahitaji kwamba ifuatiliwe, kupigwa msasa kikatiba na kualign kwa bunge, mimi kama mtoto wenu naomba kusema hiyo ni nitaunga mkono ili Kenya isonge mbele.
Hamjambo tena. Wazazi, nataka mfurahi, si ndio hivyo? Kwa hivyo.
Mheshimiwa wetu ambayo tunasema miaka 10 tena. Na mengi.
Nani? Sifana kwaya kutoka Budonga.
Ngoma inalia.
Mahali popote ngoma zinalia.
Ewangwe. Malipo, malipo, mahali popote ngoma zinalia.
Shule eno itakuwa rahisi kwenda wapi? Kule. Na wenye wanatoka kule itakuwa rahisi kuja huku, si ndio? Ruto na akaangalia na akasema sisi watu wa Navakholo tunamuunga mkono, lazima daraja ifanye nini? Ikue. Si imekuwa na maendeleo mengi na mengi. Tunapounga mbunge.
Hiyo daraja ambayo Mheshimiwa Wangwe ametupea hapa itatusaidia sana sisi kama watu wa Budonga. Nyinyi najua ya kwamba mnalima sana nduma, si ndio? Na kupeleka sokoni, na soko ambayo ni Malaha ambayo iko tu hapa ng'ambo ilikuwa shida. Kwa hivyo kutupatia ile daraja itatusaidia mazao yetu kutoka kwa mashamba kufika sokoni kwa wakati. Na Mheshimiwa Wangwe wakati amefanya hivyo, pia Mheshimiwa Gavana kupitia kwa mheshimiwa ambaye ni MCA wa hapa akatulimia barabara. Na nyinyi watu wa Budonga, kama maendeleo inakuja hivi, tunafurahia ama tunafukuza?
We really appreciate for the development he has done for us when we come to our bridge, which is connecting Budonga and Watingo, Malaha. And our boda boda members are really urging such development in our infrastructure. And actually, indeed, Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, you are a four-term member of parliament in Navakholo sub-county. We really urge you to do more of the development in our area. We appreciate you, both the center in Navakholo are really appreciating you. And despite of our development, we were almost drowning in the former or the previous bridge which was there, was in a very frustrated.
Hawa kidogo usafiri ilikuwa inatusumbua sana, haswa sana sisi kama wakaaji wa mji huu. So ni kazi mzuri amefanya. Sasa hii wanabodabodha wanaweza pita, customer hawataanguka tena kwa maji. Nasema ni asante.
Kwanza kabisa, haswa watoto wa Budonga na Wading'o walikuwa wanasumbukana kupitia hii daraja. Hata kuna mmoja alianguka pale, wakamchukulia huko chini.